Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Je, bwana, uongozi wa klabu ya Simba umeweza kufanya maboresho katika benchi la ufundi la kikosi cha timu ya vijana kwa kuweza kumteua Suleiman Matola kuwa kocha mkuu wa kikosi cha vijana, lakini pia umeweza kumteua Patrick Rweyemamu kuwa mkuu wa program za vijana wa Simba Sport Club kwenye kikosi cha timu ya vijana ya miaka 20, lakini pia timu ya vijana ya miaka 17. Hao vijana wawili lakini pia hao watu wawili wameweza kuteuliwa kuweza kuhakikisha kwamba wanaenda kuhakikisha wanaipeleka na kuweza kusongesha gurudumu la timu ya Simba Sport Club, timu ya vijana ambayo wameweza kupewa majukumu hayo. Patrick Rweyemamu yeye akiwa mkuu wa program, lakini pia huku Suleiman Matola ambaye alikwisha kuwahi kuwa kocha ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, yeye ameweza kupewa nafasi ya kuwa kocha mkuu ndani ya kikosi hiki cha Simba cha vijana ambacho kinajumuisha Simba wenye umri wa miaka 20 lakini pia wenye umri wa miaka 17. Na mara baada ya kuweza kupewa majukumu hayo Patrick Rweyemamu aliweza kuzungumza, lakini pia Suleiman Matola naye aliweza kufunguka na kuweza kuzungumza mengi. Na tukianza na Suleiman Matola, yeye mara baada ya kuweza kukabidhiwa majukumu hayo aliweza kuanza kwa kusema kwanza tunaipongeza bodi na uongozi kwa kuweza kuliona hilo na kuweza kuwapa hiyo nafasi. Kwetu sisi ni jambo geni, lakini pia tulishafanya na tulifanikiwa sana katika miaka ya nyuma. Lakini pia aliweza kufunguka na kuweza kusema naamini sasa tutazalisha vitu vizuri zaidi vikiwezekana vizidi vile ambavyo tuliweza kuvizalisha mwanzoni kutokana na uwekezaji ambao umeweza kufanyika na kuweza kuwekezwa kunako kikosi hiki cha timu ya vijana. Lakini pia aliendelea kwa kuweza kusema sitowaangusha wapenzi mashabiki, lakini pia wanachama wa klabu ya Simba katika hiyo nafasi ya kuwa kocha mkuu wa kikosi cha timu ya vijana kwenye hii program ya Youth Development aliyozungumza kocha Suleiman Matola. Lakini pia akaja akazungumza CEO wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na mzungumzia Imani Kajula, naye aliweza kuzungumza kwamba ukichunguza timu kubwa Afrika wana timu za vijana imara ambazo baadaye wanaingia kwenye timu hizo na wanaingia kunako vikosi vya timu za wakubwa. Leo hii Simba tumeweza kuswitch kuweza kuhakikisha kwamba tunawekeza na tunafanya uwekezaji mkubwa kunako timu za vijana ili mwisho wa siku tuweze kuibua vipaji vipi ambavyo vipo mtaani, lakini pia tuweze kuendeleza vipaji ambavyo watoto wengi wa hapa Tanzania wanavyo, kuweza kuhakikisha kwamba tunainua vipaji, lakini pia tunaongeza ajira kwa vijana. Aliweza kuzungumza Imani Kajula ambaye ni CEO wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hakuna mtu bora kufanya kazi ya kuwa kocha mkuu ya timu ya vijana zaidi ya Suleiman Matola. Hii inajumuisha timu za vijana wa miaka 20 lakini pia timu za vijana wa miaka 17. Aliweza kuongea Imani Kajula katika mkutano ambao uliweza kufanyika huko kunako makao makuu ya timu ya Simba Sport Club. Na huku naye Patrick Rweyemamu ambaye ameweza kuwa mkuu wa programu hii ya vijana ya Simba Sport Club Youth Development, naye aliweza kufunguka na kuweza kuweka wazi kwamba mpira hauwezi kuendelea bila kuwa na uwekezaji kwa timu za vijana. Tulishawahi kufanya hivyo kazi na matunda yake yaliweza kujulikana, na tuliweza kuanza mwaka 2008 mpaka 2015 tumeweza kutoa wachezaji takriban 250 na hakuna timu ya ligi kuu mpaka sasa hivi mpaka madaraja ya chini ambayo haijawahi kuweza kukosa wachezaji ambao wameweza kupita kunako timu ya vijana ya Simba Sport Club, aliweza kuzungumza Patrick Rweyemamu. Lakini pia aliweza kufunguka kwamba tunatafuta wachezaji wenye vipaji, wenye uwezo, lakini pia tutawatengeneza ajira na kupunguza mchakato wa kuweza kusajili, kwa sababu kutafuta ni kitu ambacho hakijaweza Kina gharama yake, aliweza kuzungumza. Lakini pia aliweza kusema kuna kizazi kinapotea kwenye mpira, hivyo lazima tuweze kujiandaa na kuweza kuokoa kizazi cha watoto wa Kitanzania ambao wana vipaji na hamna sehemu ya kuweza kuonesha hivyo vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza kubariki. Lakini pia naye CEO alikuja kuongezea mpaka akaweza kusema hadi ninapoongea sasa Patrick Rweyemamu bado ni meneja wa senior team, lakini pia ni ana majukumu haya ya kuwa mkuu wa program ya timu ya vijana. Hivyo pasipo na shaka Patrick Rweyemamu mpaka sasa hivi ana majukumu mawili ndani ya kikosi cha timu ya wakubwa, lakini pia kikosi cha timu ya vijana, aliweza kuzungumza Patrick Rweyemamu. Lakini pia naye Baraka Mohamed, mwakilishi wa Mobi Ad, aliweza kuzungumza kwamba kwanza atoe shukrani zake kwa uongozi wa Simba Sport Club kwa kuweza kuanza kufanya kazi lile ambalo limeweza kukubaliana katika siku kadhaa za nyuma ambazo ziliweza kupita. Lakini pia ameweza kufunguka kwamba wameweza kufurahishwa sana na hili swala au hatua ambayo Simba Sport Club imeweza kuanza kuonesha hatua na kuweza kupiga hatua katika uwekezaji wa soka la vijana. Na ikumbukwe kwamba hawa Mobiad ndio wawekezaji wakuu wa kikosi cha timu ya vijana na ndiye mfadhili wa kikosi hiki cha timu ya vijana. Hivyo wameweza kufurahi kuona hii program ambayo walianza kuanza kusaini mkataba wa takriban shilingi milioni 500 imeweza kukamilika na moja kwa moja pasipo na shaka itaenda kuwa na wakati mzuri kunako kikosi cha Simba, lakini pia itakuwa na matumaini, lakini pia itakuwa na maendeleo mazuri kunako vikosi vya timu za vijana. Na ukiangalia vikosi vingi vya timu za vijana hapa nchini havijaweza kupewa mwamko, lakini pia vimeweza kuwa na timu ambazo unaweza ukasema watu wengi hawafuatilii hizo timu za vijana, wanaangalia tu zile timu kubwa ambazo ndo zina exposure kubwa kwa mashabiki, lakini pia wadau, pasipo kusahau kwamba hizi timu za vijana ni timu ambazo zimekuwa zikiwapa nafasi kubwa za kuweza kuibua vipaji. Mpaka leo hii kuna baadhi ya wachezaji ambao wanacheza ligi kuu Tanzania bara wametokea kunako timu za vijana. Mchezaji kama Jonas Gerard Mkude ni mchezaji ambaye ameweza kuibuliwa kunako timu za vijana za Simba Sport Club. Ukija kuangalia mfano katika timu ya Yanga Sport Club mpaka sasa hivi kuna mchezaji wa kikosi cha Yanga ambaye ni Clement, yule ameweza Clement Mzize ameweza kuibuliwa kunako timu za vijana. Mpaka sasa hivi anafanya vizuri sana kunako timu za wakubwa. Hasa ukija kuangazia kunako kikosi cha timu ya Azam FC, wachezaji wengi wameweza kupatikana kunako timu ya vijana ya Azam FC. Hivyo.